Alikupiga sana?
Alinipiga sana.
Makosa yako
Makosa ni ya ukweli.
Makosa kumbe ni kweli.
Makosa ya ukweli Alinipiga kweli.
Alafu ulimpiga mkeo. Ah, sawa sawa, ngoja twende.
Ikaondoka.
Nachoka mimi jamani, nini
Tujikaze. Tusikilize, tujikaze.
Hapa sio kwa mtoto wa shingoni huko. Tangu lini watoto wa Kinyamwezi wajui mapenzi? Kazi ya kuchunga ng'ombe tu msituni humo.
Unajua watoto, wewe mtoto wa mchunga ng'ombe, si unajua Wasukuma sijui nani wachunga ng'ombe huko kwao huko.
Habari ndio hiyo, hata kama anapenda lakini ukiangalia chimbuko lao tokea ni chimbuko la kuchunga ng'ombe.
Nywele vizuri, anapendeza, kumbe watu wengine wanachukua mtoto wetu ndo anayekuwa bwege.
Wale sijui Wasukuma sijui mapenzi yao ya Ndio nikamtia mikofi.
Mchunga ng'ombe. Unaona?
Unanikosha mimi.
Eh?
Sawa, sasa mimi nafikiri ndo nilitaka nikwambie.
Tufanye inatosha. Kwa hapa tulipofikia. Kwanza mimi naomba simu yangu irudi kwa meneja Serenge. Meneja Serenge au kama ngoja kwanza. Kaka, huyu mwanamke unamfahamu umfahamu?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Hii ilikuwa ni yesterday saa 3:51, texting with mama mtoto SMS MMS, aliandika piga. Hii hapa. Text ya pili akatuma leo saa 1:25, alisema kwema vipi? Si unaona?
Ndio.
Mama mtoto huyu ni nani?
Ni mteja wangu.
Kwa nini sasa umemsave mama mtoto?
Sawa, mara yani kila akipita pale anakuwa ana mwanawe yani. Sawa. Kwa hiyo yeye anapokuwa na mwanawe pale, mimi ndo nikaamua kutoku.
Kameramani, naomba uzoom kwanza hapa. Zoom. Namba imeseviwa mama mtoto, lakini kuna message mbili tu za kutuma huyo mama mtoto, zake brother hakuna. Ehe, lakini mbali na hivyo, mbona chatting zozote hakuna hapa juu? Waga na mwanae wanapita jigengeni kwako?
Wanapita pale kwenye biashara yangu, wanachukua chukua bidhaa tofauti tofauti, na mara nyingi huwa anaweza akanipigia simu kuniuliza kwamba leo umeleta nini na nini, labda anataka hiki kipo, hiki kama hamna, namwambia hiki sijafuata ama hiki kipo na nini, kisha anapitia anaondoka zake. Kwa hiyo ndio mahusiano yaliyokuwepo mimi na huyo. Kwa sababu anapita pita mara nyingi akiwa na mwanawe, mimi ndio maana nikaandika tu mama mtoto.
Kwa maana yake huyu hujawahi kuchat naye zaidi ya wewe kukutumia hizo message mbili.
Ukisema kuchati naye mimi labda ni kumjibu, lakini nyingine itakuwa labda nimezifuta tu, lakini nachati naye kwamba labda hichi hakuna, akiniuliza mfano.
Baada ya hapo waga unafuta.
Mara nyingine nafuta.
Kwa nini unafuta?
Yaani kufuta sasa messages zinajaa.
Hiyo kwenye hii simu message zinajaa?
Yaani zinakuwa nyingi, kwa hiyo naona
kwenye hii simu
naona hazina maana. Kwa sababu ina maana mimi nitakuwa na message za watu wote nisifute. Nyingine naweza.
Kwa unataka kuniambia amnaga nani yoyote wewe na mama mtoto?
Nini?
Amnaga ni maongezi yoyote, mahusiano?
Maongezi yapo, si mteja wangu. Yaani ina maana mimi nisipokuwa na mazungumzo mazuri na wateja au wateja mimi nitawaenda vipi kwenye biashara yangu?
Hawezi?
Hawezi kuja.
Kwa mama, unaamini kwamba huyu mama mtoto kweli sio ana mahusiano?
Hana mahusiano.
Maskini we. Weke na aibu basi mwanamke mwenzangu. Ai! Hasa unamtetea, unatetea ni maovu ya mwanao unayatetea kabisa. Ah, kumbe na huyu mama mtoto huyu ni mkwe wako.
Namba imeseviwa mama mtoto. Hii inalipa kidogo ukakasi.
Kwa mimi.
Sasa okay, wewe ukweli unaupataje? Mimi ndo mwenye simu yangu na mimi ndo ambaye nimekujibu ilivyokuwa. Aya, unataka umuulize nani sasa? Yaani wewe mwenyewe au unavyotumia hii taaluma yako kweli kwenye kichwa chako wewe unapataje ukweli hapo?
Mama mtoto ni mwanamke wako, kataa kubali. Na mke wako anajua na aliniambia. Wewe huyo mama mtoto, huyo mama mtoto huyo ni mke wako, ni mwanamke wako. Huyo mama mtoto aliandikwa humo kwenye simu yako.
Brother, basi sema ukweli kabla hatujafanya chochote.
Hawezi kusema ukweli huyu.
Wewe unachotaka kufanya nini? Mimi ndo niliyekuambia ukweli huo.
Una ukweli Akati tushataa tunajua kila.
sasa ukweli utaupataje?
Sasa ndio maana kama hivyo basi, kama hivyo ndio message ndio maana ziko mbili. Inaonyesha wewe maongezi yako na huyo mtu uyaachagi kwenye simu.
Sawa, mimi kwa hiyo simu yakuta kwenye simu, si nimeacha.
Sawa. Huyo mtu ushaongea naye kwenye simu hujawahi?
Nilishazungumza naye au nazungumza naye. Si ananipigia ananiulizia kuna kitu gani?
Wewe mbona muongo sana?
Kwa maana yake ukizungumza na wewe anakuuliza vitu ulivyo navyo hapo hapo kwenye biashara yako.
Kwanza kwa muongo.
Mazungumzo ya mimi na yeye anaponipigia ni kuhitaji kupata bidhaa pale. Sasa asije akasumbuka, au sio?
Hai.
Akafika pale akakuta kile anachokihitaji hakipo, ndipo anaponipigia simu.
Anakuhitaji wewe, sio kwamba anamhitaji
Sasa
Mara mwisho umeongea naye lini?
nyanya. Sio kweli.
muda kidogo. Sasa na kama wiki hivi hajawahi ku
Haya.
Wiki moja hujazungumza naye. Wiki moja hujazungumza naye.
yaani sina kumbukumbu. Sasa mimi nitanukuu vipi bwana ndugu yangu?
Wewe kijana.
Yaani kila mtu nikumbuke huyu nimezungumza naye muda huu, huyu nimezungumza naye muda huu kweli?
Ongea kweli basi ili tumalize. Ongea kweli tumalize.
Nisikilize.
Kwani unakuwa mnanii sasa?
Wateja wa namna hiyo unao wangapi wanaokupigia simu wanauza bidhaa?
Unajua. Mama mtoto, mama mtoto. Wangapi unao wewe kwenye simu yako?
Unao wateja wangapi?
Na sasa kulikuwa na ulazima gani wa kumsevu mama mtoto?
Mteja
Nimekuambia kwamba yeye kila akija huwa anakuja na mtoto, ndio maana
Na huyo mwanamke ndio chanzo cha mimi kuondoka.
Huyo mwanamke
Ndio, na mama yake hana mfahamu. Yaani huyo mwanamke mimi, yule mwanamke kwenye simu yake mara nyingi nakuta meseji, lakini mimi nakausha.
anamfahamu kivipi yani?
Lakini mpaka sasa hivi imefikia hivyo, chanzo cha kunipiga mimi kusa huyo huyo mwanamke.
Kwa maana yake hata siku hiyo uliokuta message ni namba yote mama mtoto.
Na namba hiyo hiyo ya mama mtoto.
Kaka, hebu tuambie ukweli, huyu mama mtoto ni nani? Mama, unamjua mama mtoto?
Sema ukweli.
Wewe mama unamjua mama mtoto?
unaona mamake anaelewa kila kitu, mamake anajua kila kitu.
Mama, kuna unachokielewa kweli?
Kwa nini hutaki kusema ukweli?
Mimi huyo mwanamke simfahamu, ila nashangaa binti anavyoniambia kwamba hata mama yake pia huyo mwanamke anamjua. Mimi simjui.
Kweli mama mjui?
Haki ya Mungu nasema simjui.
Kweli macho yake yanaonekana kweli hamjui?
Ya uongo, macho yanaonyesha kabisa uongo uongo.
We dada we.
Sio dada.
Una uhakika gani?
Hakuna cha dada, yani macho yanaonyesha.
Macho yao yana uhakika gani?
Hivi unajua?
Anaficha makucha mwanae.
Naficha makucha mwanao kama wewe unavyoficha makucha ya mwanao. Nimesema huyo binti simjui. Kwa nini nataka kunilazimisha?
Na akibainika kwamba anamjua, na akibainika kwamba anajulikana.
Akibainika kwamba anamjua.
Itajulikana hapo hapo.
Ah.
Itajulikana hapo hapo.
Kaka, wewe mwanamke unamjua mjui?
maana nakuuliza hivyo, unatumia taaluma yako vizuri au? Kwa nini tunarudia rudia swali hilo hilo?
Ah, wewe unamjua mjui? Kwa sababu mimi mpaka narudia swali naona kuna kitu kwenye macho yako.
Namjua yangu.
Kwa sababu mdomo unaweza ukadanganya, mwili unaweza ukadanganya,
Sasa subiri ukweli
Macho.
macho hayadanganyi.
utakapojitokeza.
Sawa.
Macho yako kaka, afu sikutegemea.
Ukweli utakapojitokeza utafanya.
Unajua mimi nilijua kwenye hii game wewe labda unaonewa. Macho yako mbona yana wasiwasi?
Tena ana wasiwasi kweli yani.
Wewe mwenyewe uone macho yako yana wasiwasi?
Kwanza hayatulii hata kidogo.
Macho yako mbona yana wasiwasi kaka?
Mara juu mara chini, mara juu mara chini.
Emu,
Basi sawa, kabla mimi sijafanya chochote au kabla hatujafanya chochote hapa, hebu tuambie huyo mama mtoto unamfahamu au umfahamu? Je, ndo chanzo cha kugombana na mke wako?
mama mtoto ninamfahamu kama mteja wangu. Sawa. Sasa hiyo inawezekana ikawa ndio chanzo cha kugombana huyo kwa wasiwasi wake na wivu wake, lakini sio kwamba hicho anachokimaanisha yeye kwamba kipo hivyo, sio kweli.
Ni kweli dada anachozungumza
Huyo mama mtoto yeye ni anamfahamu kama mwanamke wake, na mara nyingi nakutana na hizo meseji kwenye simu yake. Hivi mtu awe tu mfanyabiashara mwenzie ndo anampigia simu hadi usiku wa manane, anamtumia meseji za usiku kabisa. Ni mwanamke wake
hapa? Yaani hapa kuna jambo au mzee wangu uone?
Mimi kwa kweli ukweli utadhihirika baada ya kuzikagua hizi simu.
Sawa. Mimi
Sasa simu hiyo unakagua simu tayari umeshakuta kuna message mbili.
Subiri, mbona una wasiwasi?
Mbona
kwa sasa kuta message ni mbili ni nini?
Sio subiri.
Sasa si ndo message na ndio ushahidi wenyewe ambao umeuona.
Mbona unakuwa na presha? Usiwe na presha, subiri.
Kwa maana yake ushahidi ni huu tu wa message mbili hizi, baada ya wewe kufuta zingine. Kwa hiyo unajiona mjanja sana.
Sio sasa wewe yani mimi sija
Tulia.
Unajiona mjanja.
rudisha hizo message, zirudishe hizo message zilipo.
Ukweli uko hapa.
Unajikuta mtoto aluvuma juu eh?
Rudisha hizo message.
Unajikuta mtoto aluvuma juu. Kwa hiyo sasa wewe ujanja wa nini?
Unasikia kijana? Unasikia kijana?
Na anatuchelewesha sisi.
Wewe kijana, mimi naangalia bwana. Unaweza ukauficha moto lakini moshi ukaonekana.
Kabisa kabisa.
Ngoja tusubiri hapa.
Tusubiri moshi ufuke.
Nikamwambia naye unavyomtetea mwanao wewe.
Anamtetea.
Utaumbuka, utaumbuka dada.
Siumbuke hata kidogo.
Utaumbuka dada na unavyomtetea. Wewe subiri.
Nzi ufia kwenye kidonda.
Ni kweli dada kwamba kwa mambo haya amekutesa sana.
Na ikishe.
sana sana, sijawahi kabisa.
Lakini wewe hujawahi kumsaliti. Kabisa. Brother, umewahi kumsaliti mke wako?
Nilishakujibu mimi sijawahi kumsaliti.
Unapoulizwa sema tu, kwani kuna kosa gani? Kwani mdomo kazi yake nini?
Dada si amesema. Si amesema watu wanaongea nini?
Mdomo kazi yake nini?
Mdomo kazi yake nini?
Mwataka ongee na nini mwanangu?
Sasa nataka swali moja tunarudua kujibu mara ngapi?
Hata lirudiwe mara 20, hata lirudiwe mara 30, we jibu.
Hamuelewi?
Kwa nini usijibu?
Ina maana hujaelewa?
Kwa nini hichi kikao umekalishwa na nani hapa?
Haujaelewa.
Sawa. Saa 11 na dakika 23, yani kipindi tu hiki ambacho ulikuwa unakuja hapa, yani ulikuwa unakuja hapa, huyu mwanamke umezungumza naye mara tatu. Si unaona hii?
Ndiyo naona.
Si unaona hii brother?
Naona maongezi mama mtoto
Mama, unaona hiyo wamezungumza mara ngapi? Mama mwenyewe unaona hiyo wamezungumza mara ngapi?
Mwangalie na mlemba wake huo.
Usimshike mama, turuhusu kupigana hapa, wala usimshike mama, tumwache.
Angalia na mlemba wake huo. Umeona anataka
Haya, saa 11 na dakika 3 umezungumza naye mara tatu. Uongo kweli?
Kwa hiyo kuzungumza naye si mteja wangu.
Wewe umesema mara mwisho ulizungumza naye lini?
Nilikwambia sina kumbukumbu vizuri.
Ulisema wiki moja iliyopita kaka.
Baadaye nikakwambia siwezi kukumbuka mimi, yaani ni wewe, huyu nimezungumza naye saa ngapi? Huyu nimezungumza naye lini? Hayo yote mimi kumbukumbu hizo na sikai kukariri.
Wiki moja iliyopita unakumbuka ulizungumza naye ilikuwa juma ngapi?
Sikumbuki.
Sawa.
wewe mbona unakuwa muongo?
huyu ana matatizo ya kumbukumbu, jitahidi uende hospitalini.
Nenda mkamtilie.
Ukawekwe nani, ukapate dawa za kumbukumbu.
Kumbukumbu,
Akapata dawa na mama Lemi.
dawa ya kurudisha matatizo ya kumbukumbu.
Afu na wewe na lemba lako hilo.
Lemba langu alikuhusu.
Wewe
Chonde alikuhusu. Mimi wewe.
si mkabila gani wewe na huyo mwanao?
Mimi kusini moja takatifu.
Ah, kumbe ndio mko.
Usini ya wapi mama?
Mtwara.
Mtwara. Eh?
Ndiyo.
Unipo hawa.
Dipawa.
Haya.
Ah?
Uchidachi.
Kwali wako.
Sikuogopi wala sikuogopi hata uwe wa Mtwara sikuogopi.
Sawa. Mzee, dada nishikie simu wewe mwenyewe. Huyu jamaa anataka kujifanya mjanja. Sasa huyu leo kwa sababu si amefuta message. Leo hatuna haja hata kuangalia message zake. Kwa sababu tukisema tuangalie hata message zake na wewe mwanamke tunaweza kuziona. Sasa mimi hata sina haja ya kuangalia message zake. Mimi nataka tu huyu nisikilize simu yake yote ambayo amewahi kuongea na yule mwanamke.
Sawa
Hata kama ya kipindi cha nyuma. Hapa hapa tutasikiliza.
Sawa sawa sawa,
sawa kabisa.
Wala hata msijali dada.
nataka tusikilize hapa.
Sawa.
Usijali, hapa hapa tutasikiliza.
Sawa sawa.
Na yeye anaamini kitu ambacho hakiwezekani. Si unaona, yeye anaamini kitu ambacho hakiwezekani. Sawa.
Si unamwona anavyotetemeka hapo mpaka ndevu zinapanda za shuka za tapa za shuka za shuka.
Kaka, huyu mwanamke unaongea naye, uongee naye.
Naongea naye si mteja wangu.
Unaongea na sawa, unaongea naye vitu gani?
Kwa nianze kunukuu maneno yote tunaongea sawa.
Unaongea gani?
Simu ananiuliza, bwana, leo mimi nahitaji bidhaa fulani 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 fulani.
Na karoti.
Vipo hapo? Namwambia hizi zipo, hizo ulizozihitaji hakuna. Basi sawa, nifungashie nitapita hapo. Namfungashia, anakuja anachukua kibasha chake anaondoka. Nazungumza naye. Sasa sijui najibu mara ngapi ndugu yangu.
Sawa.
Haya, sawa.
Lete tuone shahidi uwepo.
Hii sawa, ushahidi upo, hamna shida. Hii ilikuwa ni mwezi Julai. Ilikuwa mwezi Julai tarehe 30, Tuesday. Yeah, Tuesday. Thursday. Yani Alhamisi ya tarehe 30 Julai mwaka 2026. Majira ya saa 12 na dakika 5.
Asubuhi.
Saa 12 na dakika 5 PM manake jioni.
Na jioni.
Jioni.
Ulizungumza na huyu mwanamke. Nataka nikuulize mara ya mwisho ili mradi tusifikie huko mbali hadi tukasikiliza maongezi yenu. Ulizungumza naye kuzungumza naye?
Jamani, mteja wangu naongea naye.
Unazungumza naye kuhusiana na nini? Ili mradi hapo wote tutasikia hadi mama yako atasikia.
Mimi naongea naye kuhusu biashara.
Sawa. Usijali mzee wangu, utasikia, wote tutasikia.
Sawa.
Halo.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi mtoto wangu mzima.
Bana nzima sijui.
Mimi mzima bibi, nimekumisi mwenzio.
Hata mimi nimekumisi pia.
Kweli bibi.
Vipi dogo anaendeleaje?
Ah, dogo ajabu.
Vipi?
Wewe hebu kaa tulia, hebu tulia kwanza.
Ngoja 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 ngoja.
Hapana.
Hebu kaa tulia kwanza.
Nini sasa? Kosa langu nini?
Hebu nyamaza.
Kosa langu nini?
Unakataa nini?
Kosa langu mimi nini?
Umekataa wewe, si ulikataa?
Hebu sema mambo mawili.
Sawa.
Ulisema kwamba mnaongea biashara.
Angalia masuala ya biashara.
Vipi dogo anaendeleaje? Dogo gani?
Dogo gani anaendelea?
Sasa dogo si ndio mtoto ambaye anakuja naye pale?
Anaendelea, unahusiana naye vipi wewe?
Basi sawa. Mama, kikubwa hii haijaisha.
Ukiwa kama nani?
Ngoja tusikilize yote.
Vipi dogo anaendeleaje?
Ah, dogo ajabu kabisa yani.
Niko poa.
Yuko poa, yuko fanana na wewe basi nikaa
Ah, unaona?
Ah, umeona?
nijisikia furaha ujue.
Unaona?
Unaona uchafu wako?
Unaona?
Umeuona aibu.
Kama mtoto ufanana naye huyo.
Umefanana na mtoto kabisa.
Anabisha, yani anabisha kitu ambacho ni cha wazi.
Yaani mtu unabisha kabisa.
Sasa unabisha nini?
Nani huyu? Hebu mpe hiyo simu asikilize.
Vipi dogo anaendaje? Mama, usimpige, mama usimpige.
Nani huyu? Huyu nani? Hebu angalia huyu nani?
Mama usimpige, achana naye.
Tunakuuliza nani huyu?
Mama, ngoja tumalize, ngoja tumalize. Ngoja tumalize. Hii simu yote mpaka walipoongea tena.
Ah? Kwa akili sisi.
Ah.
Ah, ngoja tumalize mama.
Vipi dogo, anaendeleaje?
Dogo ajabu kabisa yani.
Yuko poa?
Yuko poa, yuko fanana na wewe basi nikaa niko najisikia furaha ujue.
Si unajua mimi nina damu kali sana.
Kupata wewe.
Kutusumbua.
Umeona baby,
Ndio maana mtoto akafanana na mimi huyo.
nakupenda baby.
Nakupenda pia mami.
Nakupenda sana mama.
Hivi kweli yote
Umeongelewa nyanya.
I love you.
unayofanya kweli kweli kabisa?
Umeongelewa nyanya hapa na karoti.
Usije ukanisahau baby, ujue yaani mimi
Daudi, unanizalilisha mimi wewe.
Hapana, hapana, hapana.
sina mwingine zaidi yako ujue.
Unanizalilisha hivi hivi kweli?
Yaani wewe una mtoto wangu, una damu yangu,
Eh?
Daudi mwanangu, unanizalilisha mimi wewe.
siwezi kukusahau, siwezi.
Wewe unajisikia raha
Wewe nini?
Ah, sitaki kuleta fujo. Sitaki kuleta fujo hapa.
Unataka nini?
unajisikia raha mtu mzima anakulia unajisikia raha.
Unataka nini?
Wewe.
Nani sasa nani?
Sasa kaka wewe si ndio umezungumza? Mimi si nilikuuliza lakini mimi si nilikuuliza kwa unabisha.
Tukuulize wewe uliokuwa unabisha. Tukuulize wewe.
Mwanako akiwa analia hapo.
Mamako unamwona anavyolia.
Mimi si nilikuuliza kaka, au mimi kosa langu liko wapi?
Unamwona mamako?
Mimi si nilikuuliza hapa kakangu.
Kwani si tulikuuliza hapa?
Si ukabisha ukasema hamna chochote.
Haya mama hapo namna hii analia je?
Karoti, sijui nyanya, karoti.
Karoti namjua
Na mtoto kwenye baba
Mama,
nini?
anaondoka.
usilie mama yangu, mama. Mama, nakuomba tafadhali usilie. Mama.
Unanizalilisha mimi.
Nyamaza mwanangu.
Wanakataa wakati kitu wanakijua.
Wewe nyamaza. Najma nyamaza.
Wewe kwa mama, ngojea. Mimi ujue sifanyi kwa lengo la kumdhalilisha. Mimi nafanya huyu ameniona mimi, amenifanya mimi kama muongo. Ananibishia fulani. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka mpaka hii iishe.
Unafarijika.
Yaani katika dunia hii una thamani kubwa sana. Yaani baada ya mama yangu unafuatia wewe.
Asante baby, nashukuru.
Dada jikaze, dada jikaze.
Nashukuru kwa uwepo wako baby wangu.
Sawa, mimi nafikiri sawa.
Kumpenda kukuja kumpenda mimi jamani.
Ngoja kesho nitakutumia hela kidogo. Nitakutumia kama laki na nitakutumia
Nizalilisha na
Hela zako hizo unatoka kwetu huko unachukua hela zetu unamtumia mwanamke nje kweli?
laki na nusu. Ulisema sijui ya
Mama, basi tumalize kusikiliza. Kwa sababu mimi nilikuwa muongo, nilikuwa naonekana ni mnafiki.
Ngoja tuendelee kusikiliza.
Nilikuwa naonekana ni mnafiki.
Nashukuru kwa uwepo wako baby wangu.
basi sawa, mimi nafikiri sawa. Ngoja kesho
Kwa hiyo utakuja
Dada jikaze dada, tusikilize.
kesho nitakutumia hela kidogo. Nitakutumia kama laki na nitakutumia 150,000. Ulisema sijui ya nini, ulisema una shida na 100,000, nitakutumia
Hela zetu hizo.
ndio.
150,000.
Wewe laki na nusu unaweza kuchukua laki na nusu,
Alafu baada ya hapo nafikiri nitajitahidi siku moja kati ya weekend hizi hizi nipate nafasi nije mara moja, nitakuja kulala huko huko.
Ah, mzee tusikilize.
Yaani nitashukuru kweli.
Kwani unanizalilisha namna hiyo?
Yaani baby nimekupenda siku moja, yaani nikupende
Wewe.
Mama usifanye hivyo, hatutakiwi kupigana. Tunatakiwa tuzungumze na yeye mwenyewe akili. Wala hata mimi yani sikia mama, huyu yani huyu inaonyesha ni mwanamke wake kwa sababu huyu inaonyesha
kisha wakati bado nina hamu na kuongea na wewe.
Una hamu ya
kaka, huyu ni mwanamke wako au sio mwanamke wako? Kama unabisha, mimi nitawasikilizisha tena maongezi mengine. Mwanamke wako sio mwanamke wako, na hii ni simu yangu. Asije akasema labda nimeingilia faragha za simu yake. Ni mwanamke wako sio mwanamke wako? Basi kama hataki kunijibu, mimi nataka tu niwaele.
Kama kuna maongezi mengine naomba tuyasikie.
Yapo ni vile tu mimi kuamua. Sema sasa mimi nataka tu akili basi, tusiende mbali. Kama ila hataki sawa, ngoja tuende tu.
Halo mpenzi.
Halo,
Eh.
niambie.
Safi tu.
Oya, nilikuwa nataka nikupe mkasa ulionikuta mwana.
Ukasa gani huo?
Huyu mwanamke mwanangu kanichanganya hapa hivyo, nimemzibua mikofi kaondoka.
Unamwona mtoto wetu bwege kabisa amekuelekea
Unaona?
Nacho.
hawala huyo.
Anasema nimempiga mikofi ameondoka.
Kweli mtoto wetu.
Na hiyo mzee, tusipigane mzee.
Umekuja
Eti mtoto wetu kweli anakupa pesa, pesa inatoka kwetu, alafu tena unampiga makofi kweli?
Tusipigane mzee, tusipigane. Tusipigane. Sawa. Hii
Najuta mimi,
sawa. Hii ilikuwa ni mwezi huu tarehe 1 ambapo ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Naona sasa.
Saturday, ilikuwa ni Saturday, yani ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi huu wa 8 ndo walizungumza. Manake inaonyesha sijui ndio siku ambayo dada aliondoka, ndio siku aliondoka.
Ndio, niliondoka siku hiyo.
Sawa.
Alikupiga sana?
Alinipiga sana.
Makosa yako
Makosa ni ya ukweli.
Makosa kumbe ni kweli. Alafu ulimpiga mkeo. Ah, sawa sawa, ngoja twende.
Ikaondoka.
Nachoka mimi jamani, mimi
Tujikaze, tusikilize, tujikaze.
Hapa sio kwa msitu wa Kigongoni huko. Tangu lini watoto wa Kinyamwezi wajui mapenzi? Kazi ya kuchunga ng'ombe tu msituni humo.
Unajua watoto, wewe mtoto wa mchunga ng'ombe, si unajua Wasukuma sijui nani wachunga ng'ombe huko kwao huko.
Habari ndio hiyo, hata kama ana pesa lakini ukiangalia chimbuko linalotokea ni chimbuko la kuchunga ng'ombe.
Nywele vizuri, anapendeza, kumbe watu wengine wanachukua
Wale sijui Wasukuma sijui mapenzi yao ya Ndio maana nikamtia mikofi.
mchunga ng'ombe.
Unanikosha mimi.
Eh?
Sawa, sasa mimi nafikiri ndo nilitaka nikwambie.
Tufanye inatosha kwa hapa tulipofikia. Kwanza mimi naomba simu yangu irudi kwa meneja Serenge. Meneja Serenge au kama ngoja kwanza. Kaka, huyu mwanamke unamfahamu umfahamu?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.